Sisi tuko salama kabisa na tuna furaha tele leo. Tunazungumza moja kwa moja kutoka Tegeta.
Tegeta, yes, tulikuwa tunazungumza toka mwaka 2025 ulipoingia kwenye Power Bank, tukawa tunasema swala la siasa au mambo yanayohusu siasa kwa mwaka huu 2025 ni swala ambalo ni unquenchable, ni swala ambalo huwezi ukakwepana nalo. Na tukawa tunasema kuna wale vijana watu wanasema mimi siasa sio mambo yangu, mimi siasa si vitu vyangu. Tukasema hapana, mtazamo huo unatakiwa ubadilike, uanze kuona kwamba wewe siasa ni maisha yako. Sasa tumeshuhudia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, uchaguzi wa mabaraza mbalimbali umefanyika. Tumeona Bavicha, tumeona Bawacha, viongozi wameshapatikana, wanaita
Wenyewe hawaiti uchaguzi this time, wanaita mnyukano.
mnyukano. Yes, kwa hiyo wameshafanikisha na kitu ambacho kimebaki ni tarehe 21 ambayo mpaka sasa tunahesabu yamebaki masaa kadhaa tu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kupata mwenyekiti wa chama chake, lakini pia makamu mwenyekiti. Uchaguzi ambao unatazamwa wenye ushindani mkubwa kutokana na ushawishi, lakini pamoja na nguvu iliyopo miongoni mwa wagombea. Kwa hiyo sisi kama Power Bank siku ya leo tukasema hapana, hatuwezi tukaifikia tarehe 21 bila kutembelea mtu yoyote, ile siku itakuwa haijakamilika. Kwa hiyo Power Bank ya leo ni moja kwa moja kutokea Tegeta, nyumbani kwa mwenyekiti, yes, ambaye sasa ni makamu mwenyekiti, yes, wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, Tundu Antipas Lissu.
Ambaye sasa ni makamu mwenyekiti.
Kwa hiyo Power Bank ya leo ni live kutokea hapa. Lambert,
Mheshimiwa Tundu Lissu, kwanza tunafurahi sana kwa kutukubalia kuja nyumbani kwako.
Mimi si unajua kwangu huwa kuko wazi kwa watu wema kama nyie, kwa hiyo karibuni sana.
Asante.
tunashukuru sana.
Sasa kabla hatujaanza mahojiano, kwanza ningetamani tukuimbie. Najua leo ni birthday yako.
Ndio. Kwa hiyo lazima tuimbe.
Kwa hiyo nadhani tumuimbie.
Ndio.
Basi jamani, na huko ambao mpo kwenye mitambo jamani, tumuimbie pamoja Mheshimiwa Tundu Lissu.
Sauti naye anaongoza sauti ni sauti nzuri wewe.
Nadhani mwanzo.
Na mimi karibu.
Tuongoze wewe.
Sawa. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Me, happy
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 birthday dear me, birthday
birthday dear Tundu. Happy birthday
birthday to
to me.
to you. How old are you now?
you. How old are you now?
57, 57,
Wow, 57.
60, 50?
57 to the dot,
57.
57. Oh.
57 on the dot.
Oh. Wow, hongera sana.
Hongera sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni sawa mkiniita mzee.
Mheshimiwa, bado ni mtu wa makamo tunasema.
Wanangu wananiita we mzee vipi?
Wewe mzee.
Watoto wanakuita wewe mzee.
Sasa lakini tutakuwa tuna keki.
Naambia you guys, nyie vijana namna gani nyie? Yaani mimi ndio nimekuwa mzee.
Wanakuzeesha.
Naambia
sawa sawa.
Mheshimiwa, tutakuwa kuna keki.
Well, I hope watu wema kama nyie mkiorganize itapatikana. I
Basi.
Sawa.
hope watu wema wengi katika mji huu na katika nchi hii watatengeneza kitu fulani.
Sawa, hongera sana.
Hongera sana.
Kwa kifupi sana kabla tujaenda kwenye mahojiano yenyewe mahususi, unatimiza miaka 57.
Na saba ndio.
Kwako ina maana gani kwenye maisha?
Well, wanasema age is nothing but a number. Lakini nafikiri jana na leo hakuna mabadiliko makubwa sana. Lakini unajua kila siku inayopita unaongezeka umri. Uwe mtoto mchanga aliyezaliwa leo, every passing day means you're getting older.
Sawa sawa.
Kwa hiyo at 57 nimekuwa around dunia hii kwa miaka 57, sio haba, na ni kitu cha kunifanya nitafakari hii miaka 57 imekuwa na maana gani kwangu na kwa wale wanaonizunguka.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa kifupi imekuwa na maana gani kwako ukijitafakari haraka haraka?
Napenda kuamini kwamba sijawa mtu mbaya vile kwangu mimi na kwa watu wanaonizunguka. Napenda kusema kwamba nimekuwa wa faida kiasi katika dunia hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulitamani kuwa umefanyia nini mpaka leo unatimiza miaka 57, na je, umefanya ulichotamani kukifanya?
Mimi na matamanio mengi sana, na ni mengi kweli kweli, siwezi nikayataja yote, lakini kikubwa ni kwamba nilitamani katika miaka 57 ya maisha yangu nisiwe na sababu yoyote ya kujilaumu, nisiwe na any regrets kwamba I wish ningefanya hivi au vile, unaelewa? Na naweza nikasema kwenye hilo pamoja na kwamba sijafanikiwa katika kila kitu nilichokitaka katika maisha haya, ninaweza nikasema bila wasiwasi kabisa kwamba I have absolutely no regrets.
Ndio. Oh, sawa sawa.
Yes. Nimeishi maisha mazuri sana. Maisha mazuri kwa maana my life has not been boring at all.
Sawa sawa. All right.
Yaani mimi maisha yangu sio boring.
Sawa sawa.
Hakuna siku ambayo naamka sijui nifanye nini.
Sawa sawa. Hukutamani pengine mpaka kufikia umri huo uwe umeshafikia nafasi ya kuwa rais pengine wa nchi?
Hapana. Na hapana kwa sababu nimeelimika vya kutosha kujua kwamba haya mambo sio marahisi kivile. Sio marahisi kivile. Especially katika nchi kama ya kwetu yenye mifumo ya utawala kama ya kwetu, na kwa mtu mwenye siasa kama za kwangu. Kwa hiyo sikufikiria kwamba kuwa rais ni kitu kigumu, ni kitu kirahisi.
Sawa sawa. Jamani, tupo hapa na Tundu Antipas Lissu, mgombea nafasi ya mwenyekiti Chadema, ambaye kwa sasa anashika nafasi ya makamu mwenyekiti. Hivi ukomo wake ni jana au leo ndo mnaachia nafasi za kabisa, mnakuwa sio nafasi hiyo, mnaachia kesho?
Tunaachia kesho.
Baada ya kupatikana
Tunaachia kesho. Kesho tunachagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama.
na makamu mwenyekiti. Baada ya hapo ukomo ndio unakuwa umefika.
Yaani baada ya kesho aidha mtaniita mwenyekiti mteule au mtaniita makamu mwenyekiti mstaafu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kesho is a make or break day. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo wajumbe aidha wakupe zawadi ya birthday ama waamue kukunyima zawadi au vipi?
Now, yes.
Sawa sawa. Kabla tujaenda kwenye mnyukano haswa wa Chadema unaoendelea, kwa maana ya uchaguzi, umeshaanza na chaguzi mbalimbali kwenye mabaraza, kwenye uchaguzi umeanza muda mrefu kidogo. Bila shaka umeona wapinzani wenu nao wamejipanga kwa safu. Makamu mwenyekiti bara ndugu Wasira Steven, katika moja kati ya kauli zake anasema kwamba atahakikisha anapambana na upinzani. Ukimwangalia Wasira na safu nzima ya CCM ni watu ambao wanawatisha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Kama tunaweza tukatishwa na mzee Wasira, then hatuna sababu yoyote kuwa katika siasa za upinzani. Nisemee hivi. Kama tunaweza tukatishika na mzee Stephen Masato Wasira, then hatuna sababu yoyote kuwa katika siasa za upinzani katika nchi hii.
Una maana gani?
Na maana kwamba hana lolote jipya. Amekuwa kwenye siasa za nchi hii, huu ni mwaka wake wa 55. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara mwaka 1970, 70, 75.
Ndio.
Hakuna kitu chochote ambacho tumemwona akiwa kwenye upinzani. Nyewe hamwezi mkakumbuka kwa sababu ni vijana. Hamwezi mkakumbuka kwamba mwaka 95 Stephen Wasira alikuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi. In fact alishinda uchaguzi wa jimbo la Bunda kwa tiketi ya NCCR Mageuzi.
Alikuwa haonani jicho kwa jicho na Mwalimu Nyerere, unanifahamu, na wana CCM wenzake. Sasa alishatangatanga huko, baadaye akarudi.
Lakini ni swala la kawaida kwa mwanasiasa.
Na ni swala kawaida. Kwa nachosema ni kwamba hana lolote jipya.
Jipya nalo pengine kwa namna ambavyo pia huwa anajibu hoja zenu. Ni mmoja kati ya wanasiasa ambao hoja za wapinzani anazijibu kweli kweli.
Ndio maana nakwambia nyie mnaona anajibu, lakini kwa mimi nimefanya naye kazi bungeni kwa miaka mingapi ile? Miaka 5. Kama CCM huyo ndio basically wanaenda kumtoa kwenye shelf, wanamdust dust hivi, alafu hao atatutisha nini?
Sawa sawa.
Yes.
Bana, eh?
Pia moja ya ajenda kuu ambayo Wasira ameisema atakayoanza nayo kwenye majukumu yake ni maridhiano.
Ndio.
Labda tunajaribu kufikiria Mheshimiwa Tundu Lissu umechaguliwa kuwa mwenyekiti, utakuwa uko tayari kukaa naye meza moja na kukaa naye maridhiano?
Turidhiane vitu gani? Kuna vitu ambavyo vinajulikana vinatakiwa kufanyika katika nchi hii. Wanavijua CCM, tunavijua sisi, wanavijua Watanzania. Unanifahamu? Tunahitaji mabadiliko makubwa sana ya kisiasa katika nchi hii, ya kikatiba, ya muundo wa utawala. Mapendekezo kuhusiana na masuala haya yametolewa tangu mwaka 1991. Nyie sijui mlikuwa wapi mwaka 91. Rais Mwinyi aliunda tume iliyoongozwa na jaji mkuu wakati huo Francis Nyalali, ambayo pamoja na mambo mengine ndiyo iliyotuleta katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa kwenye mapendekezo mengi ya tume ya Nyalali, kitu rahisi ambacho CCM walikikubali ni kwamba waliingiza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Walikubali mfumo wa vyama vingi vya siasa urudi tena nchini kwa sababu ulifutwa na mwaka 65. Kitu muhimu zaidi katika mapendekezo ya tume ya Nyalali ilikuwa mfumo wa vyama vingi vya siasa unahitaji katiba mpya, kwa sababu katiba hii ya sasa iliyoko mpaka sasa ya mwaka 77 ni katiba ya CCM. Misingi yake ni misingi ya Chama cha Mapinduzi, ni misingi ya chama kimoja, haiwezi ikakidhi mahitaji ya vyama vingi. Hayo yalikuwa maneno ya tume ya Nyalali mwaka 91, mpaka leo yanakataliwa. Na sio kwamba hawajui ni kitu gani. Maneno hayo haya ya tume ya Nyalali yakarudiwa mwaka 98 na tume nyingine iliyoundwa na sasa Rais Mkapa. Ya Nyalali ilikuwa ya Mwinyi, tume ya Jaji Robert Kisanga ya mwaka 98 iliundwa na Mkapa. Kapendekeza hivyo hivyo. Maswala yanayoisibu nchi hii suluhu yake ni mfumo mpya wa kikatiba ili uendane na mahitaji ya vyama vingi vya siasa. Jaji Kisanga akaishia kutukanwa na Mkapa, hayakutekelezwa. Mwaka 2003 Mkapa tena akaunda kamati nyingine inaongozwa na Judge Mark Bomani. Mark Bomani alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanganyika baada ya uhuru, kwa mwanasheria mkuu wa kwanza mwa Afrika wa kwetu, Tanzania wa kwetu, Mark Bomani. Na alipendekeza hivyo hivyo, kakataliwa. Hiyo ilikuwa wakati wa Mkapa. Ya wakati wa Kikwete nafikiri mlikuwa bado mko mashuleni nyie, miaka 14 sasa iliyopita. Mkapa kaunda tume ya Warioba. Sasa mimi sijui mnamfahamu Warioba kiasi gani, mnaweza mkawa mnamsikia sikia tu juu juu hivi.
Kama kuna mtu ambaye unaweza ukamwita mtu wa establishment, mtu wa mfumo, ni Mzee Warioba. Hii katiba tulionayo hii ya sasa iliyotungwa mwaka 77 ni kazi ya mikono na kichwa cha Joseph Sinde Warioba. Wakati huo alikuwa mwanasheria mkuu na waziri wa sheria na katiba. Unanifahamu? Na baadaye akawa waziri mkuu, makamu wa kwanza wa rais. Ni the establishment man par excellence. Akaambiwa na Kikwete aongoze tume ya mabadiliko ya katiba. Na Warioba katika historia ya nchi hii yote ya tangu uhuru, hakuna tume ya rais ambayo imefanya kazi kama tume ya Warioba. Hakuna tume ambayo imeangalia swala la utawala la nchi yetu kwa kina kama ilivyofanya tume ya Warioba. Hakuna tume iliyopendekeza mapendekezo makubwa, most far-reaching recommendations, kama tume ya Warioba. Na ilitengeneza na rasimu ya katiba yenyewe. Hakuna tume tangu tumepata uhuru, hakuna tume ambayo imekuwa consequential kama tume ya Warioba, na imepuuzwa kabisa.
Sawa. Unataka kusema nini Lissu sasa?
Nachotaka kusema ni kwamba tatizo, ugonjwa wa Tanzania unajulikana miaka yote hii, kwa sababu tumeuambiwa na watu walioteuliwa na rais na marais wa nchi hii kutuambia shida yetu ni nini. Na watu wote hawa wazito hawa wametuambia shida yetu ni katiba mpya, mfumo mpya wa kujitawala, kwa sababu mfumo huu wa sasa ni mfumo wa chama kimoja. Sasa nyie, nikitaka kuambia una madhara gani, niseme tu hilo. Tunazungumza habari ya maisha magumu, au sio?
Ndio.
Tozo kila mahali. Ni wangapi wenu huwa mnaambiwa kwamba actually kwenye masuala ya haya ya kodi, masuala yote ya fedha ya nchi hii, kwa katiba ya nchi hii, yanaanzia kwa rais, yanaishia kwa rais. Katiba yetu inasema hivi mahali, hakuna jambo lolote linalohusu fedha au mswada wowote unaohusu fedha au hoja yoyote inayohusu fedha itajadiliwa bungeni bila kwanza kupata kibali cha rais. Unanifahamu? Kwa hiyo kila kitu kinaanzia Ikulu. Bunge haliwezi likajadili bajeti ya nchi mpaka rais aseme haya mkajadili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa katiba hii na hiyo ni sehemu ndogo tu ya mamlaka ya alionayo rais wa nchi hii.
Ndio.
Kwa akiamua vibaya mmekwisha.
Ndio. Sawa, lakini sasa Lissu, ni kweli mnataka katiba mpya, lakini namna mnavyozungumza, maanake tumeenda sasa mpaka kwenye katiba mpya, namna mnavyozungumza ni kama rais aliyepo madarakani ndiye ameitunga katiba hiyo na kuikumbatia, lakini yeye pengine pia ameikuta, yeye pia ameikuta, na nyinyi mnapigia ifanyiwe mabadiliko.
Yes. Yes. Ndio.
Na ndio maana basi kunahitaji masuala ya mazungumzo, kukaa mezani, kuridhiana, kwenda pamoja, kitu ambacho wewe unatafsirika hukitaki.
Ni wanaosema hivyo ni waongo na wapotoshaji wakubwa. Wapotoshaji wakubwa kabisa. Sisi tulipeleka mapendekezo, tulikuwa na mazungumzo, maridhiano. Hii mnaita maridhiano kwa sababu ndio jina lililopewa hayo mazungumzo. Mmezungumza zaidi ya mwaka mzima juu ya masuala haya haya, kaandika na mapendekezo yetu juu ya ratiba, nini kibadilishwe lini.
Unanifahamu? Na tukazungumza, wakatuongelesha mwaka mzima. Tuliposema sasa tunataka mtupe jibu la ndio au hapana, mapendekezo haya yetu ni haya, tuambieni mnayakubali au na tunataka mtuambie kwa maandishi. Hii mwaka mzima hii tulikuwa tunapigwa soga tu, unanifahamu? Wakatuandikia, wamekataa kila kitu, wamekataa wao kwa maandishi. Kwa hiyo mtu anayekuambia Lissu hataki maridhiano, aidha haelewi anachokizungumza na Mungu amsaidie, au kama anaelewa anapotosha kwa maslahi anayoyafahamu yeye.
Lakini ndio. Sawa, Lissu, kabla tujaenda kwenye masuala ya uchaguzi mnaofanya kesho, inaonekana Chadema ni kama watu mnaotaka kushurutisha, yani mnachokitaka nyinyi kiwe ndicho hicho hicho, hamtaki mbadala pengine wa jambo lingine lolote. Kwa hiyo hata kama ni jambo ambalo taasisi kwa mfano ya rais inaona hili kwa sababu ya hali ya nchi haliwezi kwenda ama haliwezi kufanikiwa, nyinyi mnataka jambo hilo hilo, mmekuwa ving'ang'anizi
Tusubiri, tuwe na subira miaka mia ngapi, kaka Lambert? Kama nilivyokuambia, hii hoja imeanza kabla Chadema haijazaliwa. Imeanza kabla vyama vya upinzani hakuna hata hiki, hata kimoja. Mwaka 91 hakukuwa na vyama vya upinzani, lakini tume ya Nyalali ilisema katiba mpya. Chadema imeandikishwa, kesho tutakuwa tunasherehekea mwaka wetu wa 32 tangu kuanzishwa, tangu kupata usajili wa kudumu.
tangu kuanzishwa.
Na kipindi chote hiki, haya ambayo unasema tunapenda kuyashurutisha, haya wameyakataa. In fact hatujashurutisha. Kinachohitajika sasa hivi ni kushurutisha.
Bwana Kisoli, unataka kusema nini?
Sasa ndio inahitajika shuruti.
Kwa sababu mimi hapo nimepata, nimekuwa najiuliza kichwani.
Ndio.
Kunaonekana kwamba juhudi nyingi zimefanyika kuanzia miaka ya nyuma mpaka sasa hivi.
Ndio.
Suluhu hamna mwafaka unaopatikana.
Ndio.
Wewe kama Tundu Lissu sasa, unafikiri suluhu inaweza ikapatikana kwa mtindo upi?
Ni shuruti.
Ni shuruti.
Ni shuruti. Mass action. Mass democratic action.
Mass democratic kwa
Action. Shuruti ya nguvu ya umma.
Ukimaanisha maandamano?
Maandamano, migomo na mass action za aina hiyo.
Sawa sawa.
Mabadiliko ya kisiasa ya aina hii huwa hayaji kwa kuombwa kanisani, tufunge novena tuombee nchi ipate mabadiliko. Huwa hayapatikani namna hiyo. Yanapatikana kwa mass democratic action.
Kwa hiyo Tundu, pengine mnayafanya haya kwa sababu tu rais aliyepo madarakani ametoa ruhusa ya kufanya siasa,
Rais aliyepo madarakani hajatoa ruhusa ya kufanya siasa. Si wajibu wake kutoa ruhusa au kunyima ruhusa, sio wajibu wake kabisa.
lakini mliufiata miaka kama 7 iliyopita.
Hatukuufyata, hatukuufyata.
Iliyopita.
Niangalie mie, niangalie, hizi ni dalili za kuufyata. Ni kwamba tuliletewa moto, tulitembezwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, watu wetu waliuawa. Mimi nina risasi mgongoni mpaka sasa hivi. Huo sio ushahidi wa kuufyata, unanifahamu? Watu wetu wamepotezwa, kina Ben Saanane wengi tu.
Sawa sawa.
Ukikumbana na serikali ambayo iko tayari kuua raia ili kubaki madarakani, inabidi ufanye nini? Urudi nyuma, ureassess nani mkakati wako.
Sawa sawa Lissu.
Watu kuufyata kabisa.
Sawa sawa. Haya, ndugu zangu, tunasikiliza Power Bank ya Bongo FM Radio tukizungumza moja kwa moja kutoka Tegeta, jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Tundu Antipas Lissu.
Swali langu la kufungulia ni bado masaa machache kwenda kwenye uchaguzi.
Saa chache.
Saa chache.
Saa chache sana.
Siku moja ukizungumza masaa yanaonekana mengi, manake ni
Mengi.
Basi tuseme ni saa chache.
zaidi ya 24. Kwa hiyo ni siku moja, bado siku moja.
Ndio. Ni siku moja. Siku moja. Na tabia ya binadamu, kila sekunde akili yake inabadilika, mawazo yanabadilika. Katika hizi saa chache zinazoendelea kuelekea kwenye uchaguzi, akili yako haijabadilika kwa chochote kwamba hivi kwa nini nilijiingiza kwenye mchakato?
Hapana, kama nilivyosema, mimi sio mtu wa regrets. Nilipoamua sasa nakwenda, sasa nakwenda, nilisema sasa nakwenda. Kwa hakuna regrets, hata chembe ya self doubt kwamba hii kitu labda nisinge haya maji nisinge yavulia nguo haya.
Hakuna hata sekunde moja. Wala hakuna mwanafamilia aliyekuambia kwamba labda hasa upande labda watoto, mke akwambia bwana wangu mtu tutoke tuache hili jambo.
Hapana, hapana. Mimi na bahati wanani support to the hilt.
Wanakusupport kiasi gani?
Wow.
Wanani support 100%.
100%.
100%. Wanajua sio kazi rahisi, wanajua sana, wanajua magumu ya safari hii. Wanajua kuliko mtu mwingine yeyote kwa kweli, lakini hakuna ambaye ameniambia hebu rudi nyuma kidogo, hebu fikiria kwanza.
Rudi nyuma. Na kama wanawake tunakuaga na kauga fulani ile unakaa mume wangu kwa hapa tulipofika.
Hakuna. Na hapana, hapana.
Hapana. Napofahamu mimi siasa ni kama vile mchezo wa draft. Una mahesabu, unakuwa umeyapiga, unajua hapa ziko ngapi, naenda kupiga pai na nashindia hapa. Wewe kwa draft yako ulivyoipanga mpaka sasa hivi unaonaje?
Well, mimi sijui kama siasa inaweza ikafananishwa na draft, kwa sababu draft una sukuma sukuma vipande ambavyo haviishi, ni yani ni vipande vya nini whatever.
Tuna Lakini na mahesabu yake ya ushindi.
Lakini unapozungumza binadamu, binadamu hao unaosema unaowafananisha wewe na kete za draft, hawa ni binadamu wanaofikiria, ambao wanaweza wakafanya wanachokitaka, wana self, wana agency, wanaweza wakafanya mambo bila hata kusikiliza wewe.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi uwe na mkakati tofauti na wa draft. Lakini kujibu swali lako, nafikiri nyie mmeita mnyukano, eh? Kama kusingekuwa na nisingekuwa na lolote, msingeita mnyukano, msingekuwa hapa leo asubuhi. Sawa sawa. Mnaita mnyukano na mko hapa leo asubuhi kwa sababu mnafahamu kwamba kuna kitu kikubwa sana kinatokea Chadema, na hakiwezi kawa kitu kikubwa kama nisingekuwa nimejipanga vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, ndugu zangu, wakati tunaendelea na mahojiano hapa, naomba niwakumbushe kwamba unaweza ukaendelea kuvuna pesa. Mshua anaendelea kutoa pesa eh?
Ndio.
Kwa hiyo
Januari ya bata na raha bado ipo.
na ikumbukwe Ijumaa hii na Ijumaa zote mpaka Mshua atakaposema kuna pikipiki inatoka.
Ndio.
Sasa Alhamisi iliyopita nilikuwepo hapa kwa Mheshimiwa Lissu, nadhani mpaka majira ya saa 5 hivi saa 4 usiku.
Ulituambia
Nilipomuona tu swali la kwanza lilikuwa ni kwamba hivi unapumzika saa ngapi?
Na ndio watu walikwambia mwanzoni kwamba maisha yake huwa haijapoa.
Uliiona ile?
Au ratiba yako ya siku ipoje?
Bana, kwa sababu nginja nginja hapa na pale. Baadaye kidogo mwishoni nitatamani aniambie hii energy anaipata wapi.
Anaipata wapi?
Nitataka nijifunze. Sasa mimi nina miaka 27 sijui 28 sasa hivi.
Jifunze. Yeah, bado
Kwa hiyo nitakapofika umri wake walau niwe bado nina nguvu kama yeye.
uwe na nguvu.
Ndugu Tundu Lissu, kwa hali ilivyo sasa, unaamini utashinda uchaguzi?
Naam. Ndio. Ndio.
Ninaamini nitashinda uchaguzi kesho. Namba zinaniunga mkono. Jana wenye viti wa mikoa 21 wa chama wa Chadema wamefanya mkutano na waandishi wa habari na wakatangaza kwamba wananiunga mkono. Tuna mikoa ya kichama 41. Sasa kama mikoa ya kichama iko 41, jana wenye viti 21 wa mikoa 21 kati ya hiyo wametangaza hadharani kwamba wananiunga mkono.
Sawa sawa.
Ukienda chini ya mikoa naungwa mkono sana kwenye wilaya, kwenye majimbo, wajumbe wanaotoka hizo ngazi za majimbo na wilaya across the country wananiunga mkono sana.
Sawa sawa.
Kwa mahesabu tuliyofanya, mahesabu haya ni tunayafanya kwa kufuatilia kila mjumbe, wote tunawafahamu kwa majina, wote tunafahamu wanatoka wapi na nafasi zao, wote tunafahamu namba zao za simu. Sasa katika kuwafuatilia, kuzungumza nao kwa simu, kwa namna mbalimbali, tuna wajumbe wengi kutoka kila kanda. Tuna kanda 10. Tuna wajumbe wengi kutoka kila kanda na katika mikoa mingi zaidi. Kwa mfano mkoa kama wa Mbeya ambao mwenyekiti wa kanda Sugu na mwenyekiti wa mkoa anaitwa Sambo de Karoli, wao wamesema wako timu Mbowe. Yes, hawaniungi mkono. Lakini wajumbe wao karibu wote wa wilayani na majimboni, karibu wote, hata Mbeya mjini kwenyewe wananiunga mkono. Kwa tuko vizuri, tuko vizuri.
Wakati wa mkutano huo, mgeni ambaye anajiita mwenyekiti wa amesema kwamba kuna wajumbe wengine wanajionyesha wako timu Mbowe, lakini kimsingi wanakuja mchana kwa Mbowe, usiku wanaripoti.
Mm. Wanasema kula Machame, kulala Ikungi.
Haiwezekani pia hawa wanaojionyesha wanaunga mkono wanaonyesha hadharani Ikungi, kesho kwenye box wakapiga
Machame.
Inawezekana vile vile, lakini kwa sababu roho ya mtu ni kichaka, wanasema hivi. Lakini kwa nini uwezekano huo sio mkubwa sana? Ukiwa mwenyekiti wa chama unakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kufanya watu wakuogope. Unanifahamu? Wewe ndio unayeteua katibu mkuu, unateua manaibu makatibu wakuu, unateua wakurugenzi wa chama, unateua wajumbe 6 wa kamati kuu. Wewe ukiwa mwenyekiti ndio unayeongoza hii machinery ya chama kikubwa kama hiki. Kwa hiyo unakuwa ukitaka kuwa mbabe unaweza ukawa mbabe sana.
Sawa sawa.
Ukiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti kama mimi, wala huna lolote basically.
Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba inawezekana watu uliwataja wanaonesha wapo upande wako, lakini kwenye kura wasikupigie.
Kwa hiyo mtu anayekwambia, ndio nasema mimi wataogopa nini kuniambia hawaniungi mkono au wanidanganya kwamba wananiunga mkono wakati hawaniungi mkono? Kwa sababu mimi sina uwezo wote wa kuwaadhibu.
Sina uwezo huo, sina uwezo wote wa kuwazawadia.
Lakini sawa sawa, siasa ina mambo mengi. Siasa inaweza kuwa ni sehemu ya kuchota taarifa, kupoteza upepo.
Najua. No, nachosema, yes, najua. Nazungumzia tu kwamba likelihood ya watu kusema wananiunga mkono mimi kumbe hawaniungi mkono ni ndogo ukilinganisha na likelihood ya kumwambia mwenyekiti tunakuunga mkono, kumbe mioyoni mwao wana mawazo tofauti kabisa, kwa sababu yeye anaweza akagawa maumivu, anaweza akagawa zawadi vile vile. Mimi hiyo privilege sina. Sina uwezo wa kugawa maumivu, sina uwezo wa kugawa mema.
Sawa sawa.
Mwenyekiti anaweza akikukalia vibaya utaondoka kwenye chama.
Sawa sawa. Wakati fulani ulionyesha kuwa na wasiwasi na uchaguzi wenyewe utakavyokuwa, ambapo ukatamani mpaka kuwe kuna uangalizi wa kimataifa.
Ndio.
Mpaka sasa unahisi kuna haja ya uangalizi wa kimataifa?
Nilichosema labda ni kurekebishe kidogo. Nilisema hivi, kwa sababu ya hizi dalili mbaya mbaya hizi, tunahitaji tualike mabalozi waje, watazamaji, tualike viongozi wa kidini na vyombo vya habari kama vya kwenu, sawa.
Bongo FM.
Kuwe na macho mengi juu ya kinachoendelea, unanifahamu? Na nafikiri sitakuwa navujisha siri yoyote nikisema kwamba kesho kutakuwa na watazamaji wengi sana, mabalozi wa nchi za nje na viongozi wa kidini, viongozi wa taasisi, asasi za kiraia na vyombo vya habari, kwa sababu kuna tishio la usalama. Tunaambiwa mambo ya kutisha kabisa. Mimi jana nimerudishwa hapa na escort ya polisi, unanifahamu? Escort ya polisi kutoka makao makuu.
Anayekutisha nani?
Kuna watu walioko nje huko sio watu wema sana.
Ambao ni sehemu ya serikali au sehemu ya chama?
Huwezi ukajua kwa sababu hawaandiki, hawana alama usoni, lakini kuna watu ambao wana maslahi ya kuhakikisha kwamba wanazuia hili wimbi la mabadiliko kwenye chama.
Ndio kusema kwamba pengine uchaguzi huu una mkono wa serikali.
Absolutely. Una mkono wa serikali.
Thibitisha Tundu.
Umeona shughuli ya Dodoma ilivyokuwa ya CCM. Walikuwa wameweka bango la nani kwenye lango la kuingilia nani yao, bango kubwa kabisa la mwenyekiti wa CCM akiteta na mwenyekiti wa Chadema.
Ubaya upo wapi? Ubaya upo wapi?
Marafiki.
Kwenye siasa.
Unakumbuka maridhiano? Unakumbuka uongo wa maridhiano wa mwaka na ushe?
Kwa hiyo ndio kusema Tundu, wewe ukiwa mwenyekiti hutotaka kupiga picha na rais na hutotaka picha yako itumike.
Sitataka kutumiwa na rais namna hiyo. Sitataka kutumiwa na rais namna hiyo. Kukutana naye sawa, nilishakutana naye, sio?
Ulikutana naye.
Na hizo picha zilikuwa nyingi, na walibandika bango moja katikati ya mji kubwa, katikati ya yale majengo makubwa ya ghorofa, katikati ya mji, na lingine wakaliweka kama unaenda Kibaha Kiluvya pale, kubwa kabisa. Nikawaambia liondoeni hilo bango, nitawashtaki, nitamshtaki rais kwa sababu hawezi akanitumia mimi namna hiyo.
Sawa sawa.
Unanifahamu?
Ndio.
Lakini mwenyekiti ni rafiki yake, amepambwa mabango nchi nzima, na hajawahi kusema hata neno moja kwamba hii kitu haijakaa sawa sawa.
Kwani ni lazima watu wote muwe mna hisia na miamko sawa, Tundu?
Sio lazima tuwe sawa, angalau usiseme kwamba wewe na huyu mnapingana. Huwezi mkawa marafiki upande mmoja, alafu tukija huku unataka uaminike kwamba wewe Wewe bado ni mpinzani.
Sawa sawa Lissu. Unasema kuna tishio. Wakati huo umepata jana usindikizaji wa polisi.
Ndio.
Polisi hao hao kuna wakati mnaonyosha vidole.
Ndio.
Sasa kipi ni kipi?
Wakikosea lazima tuonyeshe kidole.
Sio kukosea tu. Kuna wakati mwingine ni kama mnawanyosha vidole wanahusika na baadhi ya matendo ya uhalifu.
Oh yes. Oh yes.
Ndio waliokusindikiza pia jana kukuleta nyumbani.
Kwa sababu ndio. Yaani jeshi la polisi limejihusisha kwenye mambo mengi ya kihalifu kabisa.
Lakini jana wamekuleta nyumbani.
Ndio. Ndio. Hiyo haina maana kwamba hawajihusishi na mambo ya uhalifu.
Kwa hiyo wana
Haina maana kwamba hawakosei. Tuna jeshi moja tu la polisi nchi hii.
Kwa hiyo basi pengine tuseme Lissu kwamba sio jeshi la polisi bali baadhi ya watu ndani ya jeshi la polisi.
Unanifahamu? Ndio jeshi la polisi. Jeshi la polisi sio majengo. Jeshi la polisi ni watu, ni viongozi wake, ni watendaji wake, ni maafisa wake wa ngazi. Hao ndio jeshi la polisi.
Tishio linasema nini,
Utaumizwa. Utaumizwa.
Tundu?
Utaumizwa.
Kwa sababu ya mwenyekiti, kwa sababu ya kutaka mwenyekiti,
Kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu, utaumizwa.
ni kwa sababu ya kutaka mwenyekiti.
Ndio, ndio. Of course hii ni sehemu ya nini, unajua kama nilivyokuambia, wewe unafahamu historia yangu, sio? Nilishaumizwa. Nilishaumizwa
Kama ndio.
kwa sababu tu ya msimamo wangu wa kisiasa. Sasa leo nikiambiwa kuwa makini utaumizwa, ndio maana na bulletproof, na bulletproof vest.
Na taarifa hizo unakuwa unaambiwa live, unatumiwa ujumbe, unatumiwa watu.
Kwa unaambiwa na watu wema. Kuna watu ambao akikwambia jambo inabidi uwe na sababu nzito sana ya kutokumwamini. Unanifahamu?
Ndio.
Uwe na sababu nzito sana ya kutokumwamini mtu ambaye huwa hamzungumzi mambo kama haya, unaelewa?
Sawa sawa.
Na anakuja anakwambia bwana,
Kwa hiyo unaweza chukulia makini taarifa.
wanakuja, lazima uzichukulie nani.
Sawa. Sasa Tundu Lissu, kama unahisi kwamba kuna mkono au kuna matishio ya wewe kwa sababu ya kutaka mwenyekiti, utakuwaje mwenyekiti ambaye mazingira yote ya kupata mwenyekiti yalikuwa ni hatari tupu?
Unakuwa mwenyekiti ili kuongoza mapambano ya kubadilisha hii hali hii. Hatuwezi tukawa nchi ambayo mtu akifanya siasa anafuatiliwa, anapigwa risasi, anafanya nini, anapotezwa. Hiyo nchi ya aina hiyo, mimi nimejiambia kwamba nitatumia maisha yangu haya kuhakikisha kwamba tunaibadilisha. Tunabadilisha, tunakuwa na nchi ambayo itakuwa bora zaidi kwa sisi watoto wake. Kwa hiyo hizi hatari hizi zinanifanya zinaniongezea nguvu, by the way, zinaniongezea nguvu kabisa.
I stand to be corrected. Umesema kwamba unaona kwamba serikali ina influence kwenye huu uchaguzi.
Ndio.
Kama serikali ina influence kwenye huu uchaguzi, na hata huko kwenye chaguzi za nyuma mmekuwa mkilalamika kwenye chaguzi labda za urais kwamba au kwenye ubunge kura zinaibiwa, mnajihakikishia kiasi gani kwamba hautoibiwa kwenye uchaguzi wako huu wa ndani ambao unaenda kuufanya?
Ni swali zuri ambalo jibu lake ni gumu sana. Unajihakikishia namna gani kwamba hawataiba? Unachukua tahadhari zinazohitajika kuhakikisha wasiibe. Unanifahamu? Na tahadhari mojawapo ni hiyo ya kuhakikisha kwamba kuna watazamaji wengi iwezekanavyo, kuhakikisha kwamba kura zinapigwa hadharani, zinahesabiwa hadharani, matokeo yanatangazwa hadharani, kuhakikisha kwamba hakuna rushwa kama hii ambayo mlionyeshwa juzi kwenye vyombo vya habari, inatolewa vyooni au kwenye makorido na wagombea, kuhakikisha kwamba chaguzi zinakuwa, katiba yetu inasema chaguzi zinatakiwa ziwe huru, za haki na za wazi. Sasa ukichukua tahadhari unaweza ukahakikisha kwamba hili tishio la wizi wa uchaguzi au kuvuruga uchaguzi linapunguzwa au linadhibitiwa.
Na kwa uhakika ulionao wa ushindi wako na hofu hizi za pembeni ambazo tunazihisi hapa za wizi wa kura, kwa maana kwamba ikitokea Mheshimiwa Mbowe ameshinda, moja kwa moja atakuwa ameiba kura.
Hapana, hapana hata kidogo. Kwanza ukisema kwa uhakika nilionao, uhakika tutaujua kesho. Nilichokisema ni mimi ni kwamba kwa mahesabu yangu, kwa assessment yangu, nina nafasi nzuri sana ya kushinda. Unanifahamu? Lakini assessment yangu ni sahihi kiasi gani, hilo jibu hilo mimi sina, wanalo wajumbe kesho. Naamini wajumbe hawataenda mbali na assessment yangu. But that is only a hope.
Sawa. Haya ndugu zangu, tupo hapa na Tundu Antipas Lissu, mgombea nafasi ya wenyekiti Chadema Taifa, na kesho uchaguzi wenyewe ndio unafanyika. Hivi ni majira ya saa ngapi hivi pengine uchaguzi utakuwa unafanyika?
Hilo swali ni kizungumkuti. Ndivyo neno linavyoitwa hilo, kizungumkuti.
Kizungumkuti.
Haifahamiki. Ni hivi, ratiba inasema uchaguzi utafanyika kesho. Sawa? Utafanyika saa ngapi? Inabidi tuwe waangalifu, manake uchaguzi wa vijana ulichukua siku 2, uchaguzi wa wanawake ukachukua siku 3. Na hizo chaguzi mbili zina wajumbe takriban 400 kila moja. Huu wa kesho una around wajumbe 1000. Sasa kwa spidi ile tunaweza tukamaliza siku 3, 4, 5 kama tusipokuwa waangalifu.
Kwa hiyo wewe kama mgombea hujui uchaguzi unaanza saa ngapi na unafanyika saa ngapi?
Sijui.
Lakini wewe ni bado ni makamu mwenyekiti wa chama.
Tulisema uchaguzi wa vijana utafanyika tarehe 13 tu. Umefanyika tarehe 13, umetapikia tarehe 14. Tulisema uchaguzi wa wanawake utafanyika tarehe 10.